Na Simba wenyewe ambao watafurahia kumshuhudia msemaji wao akiwa katika harakati za kutekeleza furaha yao ambayo inaandaliwa pale katika ardhi ya Farao nchini Misri kuhakikisha itakaporejea kuanzia kwenye Simba Day tarehe 3 ya mwezi Agosti mwaka 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa. Shughuli hiyo itafanya kila kitu kianze kuionyesha Simba ya msimu wa 24-25 itakuwa kwenye mazingira ya namna gani. Lakini jukumu la maandalizi yaloko kule nchini Misri ni jukumu la kocha na benchi la ufundi la timu hiyo, lakini jukumu la kuwahamasisha wanalunyasi hapa katika ardhi ya Dar es Salaam na kuhakikisha ardhi ya Tanzania inaendelea kufurahia uwepo wa Lunyasi ni wa kwake semaji la kimataifa, semaji la CAF Ahmed Ally, na hivi ndivyo ambavyo anatekeleza majukumu yake na kila kitu kinakuwa sawa bin sawia katika kuhakikisha ubaya ubwela unashika kasi, ubaya ubwela unachukua nafasi, ubaya ubwela unasimamisha nchi, ubaya ubwela unaongeza nguvu ya kuhakikisha wana Simba wanaamini kwamba huu kama mbwai iwe mbwai, ubaya ni ubaya tu. Hili ndilo ambalo linaendelea hapa katika maeneo mbalimbali ya mitaa Makumbusho jijini Dar es Salaam, kuhakikisha wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea na hamasa yao ya kuelekea kuanza kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025 ambao maandalizi yake yanaanza hivi sasa. Msimu huo unataraji kuanza kukata utepe katika mechi za ngao ya jamii zinazotaraji kuchezwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa. Watakuwa vitani wao kama mshindi wa tatu wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita, watakuwa vitani dhidi ya bingwa wa ligi hiyo Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa dabi ya Dar es Salaam. Lakini nje na hilo, msimu huo pia utaanza rasmi kutimua vumbi katika kilele chake pale ambapo utepe rasmi wa timu zote 16 za ligi kuu soka Tanzania bara zitakapoanza ratiba yake tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Hapo ndio mbilinge mbilinge za ile inaitwa mpira na ligi ni marathon ndio itaanzia hapo. Lakini jukumu hilo Lunyasi ya msimu wa 24-25 katika kuhakikisha hamasa zinakwenda kama ilivyo, yuko hapa semaji la kimataifa, semaji la CAF, semaji la Lunyasi Ahmed Ally akiendelea kuiteka mitaa ya Dar es Salaam na furaha inaendelea kama ilivyo. Mniache kidogo. Mniache kidogo. Semaji hilo. Wanaotaka kumjua Ahmed Ally ndio huyo. Hayo ni maneno ya kwake King Faida, msanii maarufu wa nyimbo za freestyle ama acapella wa wekundu wa Msimbazi Simba katika mtindo wa singeli kama ambavyo unashuhudia, ama mtindo wa vigoma vya mtaani kama ambavyo unamsikia hivyo akiwa anatumbuiza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Tayari kumtambulisha semaji la kimataifa, semaji la CAF, semaji la Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally kama ambavyo unashuhudia hivyo. Poa, semaji limetoka kwenye shughuli zake za kila siku na kuhakikisha kwamba anatumikia Simba Sponga katika hali ambayo kila mtu anaenjoy. Katika sura na muonekano wa bashasha, anaendelea kufurahia kile ambacho kinasogea kulingana na kile ambacho kinaendelea. Ni furaha iliyoje kumshuhudia semaji la CAF akiwa kwenye majukumu.